E bana, leo tuko maeneo ya Banana ndani ndani huko. E bana, leo tumekuja kupiga story na yule shabiki wa Simba lialia Fatia. E bana, ukumbuke katika dabi ya Kariakoo iliyochezwa hapo Jumamosi iliyopita, Fatia alitrendi sana mitandaoni ya kwamba amewaponda sana Yanga, na ile interview yake ilifikia mpaka Bernard Morrison akajua, na Morrison alitimba hapa juzi. E bana, twenzetu tukapiga story na Fatia. Alijisikiaje baada ya Bernard Morrison kutimba hapa nyumbani kwao? Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like, share and comment TOPLEVELTZ. Twenzetu wenyewe. Odi, njoo njoo njoo. Odi. Ha, Fatia, mambo? Ujambo eh? Habari yako?
Nzuri, mzima.
Mzima? E bana mtazamaji, huyu ndo mama yake na Fatia. Ikumbuke kwamba katika ile dabi ya Kariakoo yeye pia alikuwepo. Habari yako mama?
Nzuri, kwema.
Kwema? Hongera sana kwa mtoto wako kuonekana sana mitandaoni.
Asanteni sana.
Fatia, vipi mambo? Mzima?
Mzima.
Mbona unikaribishi?
Karibu tule.
Mbona chakula kimeisha jamani. Sasa bwana mtazamaji, wanasema kizuri kula ndugu yako. Fatia yeye amenikaribisha hapa. Na mimi bila iana lazima nikaribie au nikaribisha kwa kinani kimasiara masiara.
Kweli.
Ukweli?
So umelala unachika
Nikimaliza kula ndo nitanawa.
unakula na mabakteria.
Bakteria wapi bwana? Bakteria tumboni wanaingiaje? Tamu. E bwana, mtazamaji usinionee gere. Fatia amenikaribisha chips mayai. Mtazamaji, sasa hivi sasa baada ya Fatia kumaliza chakula, hii ndio time ambayo tunaenda kupiga story na Fatia. Na kukumbusha tu uwe wa kwanza kusubscribe TV yetu ya Top Level, uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo sisi tunakuwekea. Fatia, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Fatia, hivi jina lako kabisa unaitwa nani?
Fatia Saleh Ramadhani.
Ramadhani. Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Kuna mtu mmoja aliniambia unaweza kuongea Kiingereza, ni kweli?
Ndio.
True.
Yes, true. It's so true. True and true.
True.
Yes.
Okay, tell me something.
I just so excited.
Sijaelewa.
Nimekuwa na furaha.
For coming here. Okay, Fatia, katika gemu ya Simba na Yanga, sawa? Ulikuwa unatafuta nafasi ya kupiga story na waandishi tofauti tofauti, lakini ikatokea ukaangukia mikono mwetu sisi, mimi na yule kameramani anayekushoot. Ulifurahi kiasi gani siku zile kufanya interview?
Nifurahi sijui kama mara elfu ngapi. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Okay, tumeona juzi Bernard Morrison, yule mchezaji ambaye ulisema unampenda sana, alikuja hapa. Kitu gani ambacho umefurahi? Bernard alikufanyia kitu gani baada ya kuja hapa?
We just got to shopping, buying different things, but I was so excited. Just truly beautiful English.
Can you tell them kitu gani ambacho amekununulia?
Hallelujah, sausage, like hot dogs, that mean hot chocolate, mayonnaise, pop, and cake.
Okay, ongera sana kwa kununuliwa vitu vyote na Bernard Morrison. Anaweza kusema Bernard, congratulations kwa kumfanyia shopping Fatia. Sasa Fatia, unatamani Bernard Morrison haje siku nyingine hapa?
Yes, just in weekends.
In weekend. Alikwambia kitu gani baada ya kuondoka?
Aliniambia ata promise atakuja kunichukua, nitaenda kwake, tutabembea, tutaenda gym, we're going to swim and to learn how to go to play football.
Okay, Fatia, siku zile Haji Manara, kama unakumbuka nilikuuliza unampenda Haji Manara, ukasema unampenda Haji Manara.
Ndio.
Na Manara yeye alikuposti na akasema wewe ni mtoto ambaye uko na akili mingi. Lakini baadaye akasema nina zawadi yake. Vipi? Manara alikupa zawadi yako?
But not yet, not yet.
Ulimtafuta Manara au yeye ndo hajakutafuta?
Yeye ndo hajanitafuta.
Lakini kasema nina zawadi yake, kwa nini usimtafute?
Lakini nitampata alipo.
Okay, Haji Manara sasa hivi anakutazama, unamwambia kitu gani?
Namwambia hivi, nitakuja And
Ask him, ask him. Wapi unaweza kumpata?
Wapi nitaweza kukupa Haji Manara? Nitakuja kuchukua my surprise zawadi.
Okay. Simba kama Simba ulianza kuishabikia lini?
Tangu nilipokuwa na miaka 4.
Miaka 4?
Ndio.
Ulikuwa unajua Simba vizuri miaka 4?
Ndio, kwenye mwaka mmoja mamangu akasema, unaipenda timu gani? Chui, chui.
Yaani ulikuwa unaita chui, sio Simba.
Ndio baadaye mlivyoanza kukua na kukua, mama akaniuliza, timu yako gani tena? Nikasema, Simba. Akasema, wow, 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 wow.
Sasa Fatia, hivi yule Simba ndo kakutisha sana, ndo kaipenda Simba, kwa nini usipende Yanga?
Huh? Yanga. Oh my God, I'll die. I hate Yanga very much than my life.
Why?
It just have no money. It make us boom.
But remember Fatia, Yanga is big club in this country, you know?
No. It just suffering, suffering, suffering. Just suffering because of Kikwete. I mean,
Ah. Kwa hiyo Kikwete ndio alikuwa anawasaidia?
yeah. Yeah.
Hivi kwa mfano ukaambiwa sasa hivi Fatia, kuna 50,000, hii hapa 50,000. Ipende Yanga.
Nakata.
Unakataa hela wewe?
Ndio.
Kwa sababu gani sasa?
Because I hate it. I just hate.
Yeah.
Hating.
Kwani mama wewe alikupa kitu gani? Unajua katika maisha mtoto akipewa sumu, maneno mabaya kuhusiana na kitu fulani, yeye anakuwa nacho kwa kitu. Wewe mama yako kakwambia kitu gani kuhusiana na Yanga?
And just I hate Yanga. Ni sipendi na maana sipendi. Because ni wachawi.
Wachawi?
Ndio.
Yanga wachawi? Are you serious?
I'm serious. Just of course I'm serious.
Okay. Tell me and tell them. Haya, uliona wapi wewe Yanga?
Yanga. Kwani mimi siwaoni tena naona kabisa usiku nikilala naota. Wanawanga nawanga hadi siku moja nimeota natokea na majini. Kumbe Yanga.
Yanga.
Ndio Yanga.
E bana, mtazamaji, Fatia yeye leo atafunguka mengi sana. Endelea ku comment hapo chini na pia usisahau kusubscribe. Fatia, tuendelee. Unadhani ushindi wa Yanga unakuwa wa kichawi chawi, sio uwezo uwanjani?
So uwezo ni kichawi chawi, afu anasaidia na refa sana.
Unajua mimi ni shabiki wa Yanga, unaniuzi.
Nakuuzi na nitaendelea kukuuzi.
Kitu kimoja ambacho nataka ukijue, Yanga wana wachezaji wazuri sana. Na kuanzia tu kule mbele kule, sawa. Kuna mtu mmoja kwenye mechi ya Simba na Yanga, kwa taarifa yako, alifunga goli anaitwa Sapong. Huku kulia alikuwa mchezaji mmoja anaitwa Tuisila Kisinda. Huku kushoto kulikuwa na mtu okay.
Subiri kwanza. Kwanza wananuka makwapa hata haike spray. Wananuka sijui apige mswaki.
Yanga we mpaka wachezaji wa kimataifa wananuka makwapa.
Ndio, hata ajisugui. Yaani Yanga tu. Lakini Simba nukia udi wa Dubai, lakini Yanga nuka makwapa sijui ametoka kupiga debe.
Kwa taarifa yako sasa, kitu ambacho kijui, habari za motomoto, Chama anaenda Yanga. Unamjua Chama vizuri?
Ndio namjua, lakini nyie mnajifanya eti Chama anaenda Yanga. Wakati anabaki Chama, nikuambie taarifa yako eti Chama anaenda Yanga. Mimi akiingia Yanga na kuumiza hii pua yako.
Ataingia sasa akiniumiza mimi nimefanya kitu gani?
Afa kama uongo Chama hajaingia Yanga, uso wako utakuwa chips mayai.
Mimi sio mimi, lakini waandishi wa habari wakubwa wakubwa waliripoti kwamba Yanga wanamtaka Chama, sawa. Kwa hiyo Simba mtabaki.
Nyamaza. Subiri. Kama hao watangazaji wamedanganywa, wamedanganywa na hao Yanga. Ndio maana MORRISON aliondoka Yanga, alijua tu kuna uongo uongo fulani.
Kwa kumbe Yanga waongo waongo.
Ndio.
Kwa kumbe Chama hawezi kwenda Yanga kwa sababu Yanga waongo waongo, eh?
Ndio.
Mbu kaingia mdomoni.
Sasa okay, Fatia. Chama ana umuhimu gani katika kikosi cha Simba?
Ana muhimu kwa sababu anapiga pasi hizo. Pasi hadi anga miudende inatoka. Refa anatia kibao afa ndo wanaamka.
Unadhani Chama kama ataondoka Simba, nani anaweza kuziba pengo la Chama?
Amna yote.
Hamna. Kwa hiyo Simba wanatakiwa muhold Chama aendelee kubaki Simba.
Ndio.
Okay, neno moja kwa bosi wa Simba. Unamjua bosi wa Simba?
Ndio.
Nani?
Mo Dewji.
Mo Dewji. Mwambie Mo Dewji sasa kuwa unamhitaji Chama.
Yes, I need him.
Mwangalie.
Namwambia Mo Dewji namhitaji Chama very much, very much, very much than all things in my life.
Eh bana, Mo Dewji, kitu kimoja ambacho tunatakiwa kujua kwamba Fatia kama shabiki wa Simba anasema anamhitaji sana Chama aendelee kubaki pale Msimbazi. Eh bana Mo, nafikiri ujumbe umekufikia eh? Eh bana Fatia, tofauti na Chama, tofauti na MORRISON, mchezaji gani pale Simba wewe unampenda sana?
Luis Miquissone
Miquissone. Anakimbia yule.
anakimbia kama panya,
Kitu gani kimekufanya umpende Miquissone?
kasabu kafanya kama MORRISON. Wanacheza mpira hivi, si kama we MORRISON, huyu hapa si Miquissone, wanakuwa panya pamoja, wanakula nguo za Yanga, Yanga de wanabaki.
Ila Fatia wewe ujue utanigombanisha wewe. Kwani Yanga wamekufanya nini wewe?
Yanga wamemfanya kitu kibaya, wamemfanya hadi mmeota majini.
Kitu gani? Basi waambie Yanga waache wao nani yao.
Wache majini wakati wataendelea. Wewe na wajui Yanga wewe.
Kwani Fatia unaamini uchawi katika soka?
So na ukataa.
Unakataa. Basi Yanga hawezi kufanya uchawi.
Ndio. Na ukubali, lakini sio vizuri Yanga kukubali uchawi. Afu anasema hey, hey, afu anaomba wachawi yangu. Hey, shetani, naomba tutafunga timu yoyote, lakini hatuwapendi Simba. Ndio maana pia vigoli vigoli, si kama vigoli viwili, sijui kigoli kimoja kinatuma nini, kinatukorokocha nini, wakati tushafumua kwanza sisi Simba. Wana tunachubua, wanakuwa kama ule ukuta.
Yanga hao.
Ndio.
Hivi karibuni imetoka ratiba ya kimataifa. Simba ataenda kucheza na timu moja kutoka Nigeria.
Platinum.
Unaijua? Ile timu kocha 7, kocha wa Simba alisema ile timu ni timu ngumu sana. Tunahitaji kujiandaa vizuri tukashinde katika ile timu. Unafikiri Simba kwa mpira wake huu alianza kufungwa mechi mbili mfululizo, akaja akasuluhu na Yanga 1-1. Hivi kwa kiwango kile cha Simba unadhani anaweza akatoboa kwa ile timu?
Watatoboa.
Anatoboa kivipi? Waambie sawa watazamaji wanakuangalia.
Watatoboa, yani tunataka tujipange tuwe strong, tunapiga piga, tunatia misamba hadi wanapiga hadi wanaka. Yani itakuwa hiyo timu Platinum za waogi, wanaenda kwa waganga wa Yanga, afu ananuka makwapa, hapigi msaki.
Basi ishia hapo hapo. Sasa tofauti ya juzi kwenye mechi ya Simba na Yanga kulikuwa na mashabiki wengi, lakini inavyosemekana sasa hivi kuna corona, si unajua eh? Kwa hiyo
Corona ishaisha tangu zamani,
imeisha Tanzania, lakini kule nchi za watu ambako Simba wanaenda kucheza corona bado ipo. Kwa hiyo watakapofika kule hakutakuwa na mashabiki. Sawa. Na hata ile timu itakapokuja huku huenda pale kwa Mkapa.
inatuletea corona.
No, huenda pale kwa Mkapa kusiwe na mashabiki. Unadhani Simba ile ya unga unga wanaweza wakacheza bila mashabiki wakashinda?
Wanaweza. Si kama Simba Queens, hamna hata mtu mmoja huko anacheza na Yanga Princess. Kuna mdada wa Yanga Princess kakomaa, sijui kama ule ukuta
Hey, wewe mtoto, hebu subiri. Yaani mchezaji wa Yanga nini? Princess.
Princess wamekomaa, sijui kama fimbo, sijui yani mweusi kama mkajuzu loloa,
Hey. Wewe mtoto, wewe Yanga wamekufanya nini?
yani kama nilivyokuambia.
Okay. Sasa kwa hiyo wachezaji wa Simba hawajakomaa.
Wamekoma? Kama Yanga Prince kuna Simba Princess au Simba Queen. Kuna Feti Dancer ndo amekomaa. Yaani mwembamba afu amekomaa mzuri. Lakini Yanga wameka mmoja ndo kama
No.
Akipigwa na Feti Dancer hivi anapiga misama shwa mitama huko.
Baba yako yuko wapi?
Babangu yupo anafanya kazi, yupo nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Yeah.
Lakini yeye ndo alikuwa anapenda, naye anapenda sana Simba.
Ndio.
Wachambuzi wengi sana wa hapa Tanzania, nazungumzia waandishi wa habari wengi sana, wachambuzi wa mpira, wao wanasema kwamba waamuzi ni tatizo kubwa sana katika soka letu la Tanzania. Wanafika mbali sana na kusema kwamba sasa hivi bora tutafute waamuzi kutoka nje ya nchi waje kuchezesha mechi za hapa, kwa sababu waamuzi wa hapa hawawezi kazi. Vipi wewe Fatia? Kwa sababu katika mechi ya juzi ulishuhudia vizuri waamuzi walizingua kiukweli. Unadhani ni kweli kuna ulazima wa kutafuta waamuzi wengine nchi za nje eti?
Ndio. Wana breaking rules for rules. Wana breaking rules. Yani sisi tukidondoka, yani wanakuwa yani referee anakuwa blind. Yani Yanga akidondoka ndo macho anarudi, apiga firimbi pwi kama elephant. Yani maamuzi natamani hata ni mtumbukize kwenye timu.
Ile maamuzi wa siku zile
Ndio. Bado tutafute waamuzi wa nje ya nchi.
kuliko kuchezesha waamuzi wa hapa hapa.
Ndio, maana watapewa hela hadi vile inaenda.
Tofauti na Simba, kitu gani unakipenda kingine?
Kuimba na kucheza, kuwa mtangazaji, kuakti.
Kwa hiyo unaweza kutangaza wewe?
Ndio.
Okay, tuanze sasa. Si mtazamaji wa ITV. Niko na Fatia. Fatia, unaonaje hali ya hewa kwa sasa nchini Tanzania, kwa sababu mvua zimekuwa nyingi sana, mafuriko huku yanajaa sana. Unafikiri tufanye kitu gani ili mafuriko yapotee huku mtaani?
Tumuombe Mungu kwa sababu mafuriko yatakuwa siku 5.
Yatakuwa siku 5.
Ndio.
Jana mimi wakati niko nyumbani usiku napitia nani mitandao, sikuona watabiri wa hali ya hewa wakisema kwamba mafuriko yatakuwa siku 5.
Wewe macho yako yamepotea.
Fatia, usijifanye wewe unaona sana bana.
Ndio. Ninajua hali ya hewa jana ilibadilika, maana tulimuomba Mungu sana. Ndio.
Okay. Fatia, unapenda mziki?
Ndio, napenda muziki.
Unapenda mziki eh?
Ndio.
Msanii gani wa Bongo hapo unampenda sana?
Zuchu.
Nandi, okay, taja tu wasanii unaopenda. Msanii gani ambaye kuna wasanii wengi? Kuna Nandy, kuna Queen Darleen, sawa. Kuna wasanii wengi wengi sana wa kike. Kwa nini Zuchu?
Zuchu maana sauti yake laini kama yangu.
Wewe unajua kuona sauti laini wewe.
Ndio.
Okay, tuimbie tuone na Zuchu naye anakutazama sasa hivi.
She's a singer, she's on fire. Oh, oh, that fantasy, love like a highway. Still living in the one night's on fire. Oh, feel like catastrophe, but you know you can fly away. Whoa, she got both feet on the ground and she's burning it down. Whoa, oh, she got her head in the clouds and she's not backing down.
Fatia, natamani nikujibu sema ndo siwezi. Tofauti na hiyo nyimbo ya Zuchu unaijua? Aya, Zuchu yule pale Zuchu. Aya, mwambie muimbie nyimbo yake.
Okay, nisamehe.
Endelea, endelea.
Ngunguni kusokwisha yangu kwa pemani, moyo unanjijarika kashontoka shetani, nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umefungwa mkita, nimekumisi jamani.
Unaweza bana mtazamaji, kitu kimoja ambacho natakiwa kujua ni kwamba huyu dogo ana talanta nyingi sana. Anapenda football, yes, afu anaweza kuimba pia. Surprise itakuja hivi karibuni. Kitu gani ambacho anakipenda kingine? CEO wa Simba sasa hivi anaitwa Barbara. Huyu ni mwanamke ambaye Hata wewe pia utakuja kuwa mkubwa, utakuja kuwa kama Barbara. Unataka uje uifanyie nini Simba?
Nifanyie iwe kama ina grow, inakuwa vizuri, ina grow, inakuwa kubwa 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 kubwa. Mabingwa wa Tanzania na Afrika na nje ya nchi.
Ndio. Tanzania kuna wasemaji wengi sana wa mpira. Simba kuna Haji Manara, ukija Yanga kule kuna Bumbuli. Ruvu Shooting, kama unakumbuka Ruvu Shooting walimbomoa Simba hapo goli moja. Kuna msemaji ambaye yeye anasema ni mtu wa kupapasa papasa, Masau Bwire. Unadhani katika wasemaji wote hapa Tanzania, msemaji gani ambao wewe unasema yes, anaweza, anastahili kuendelea kuwa msemaji?
Ajipapase mwenyewe. Haji Manara.
Sio kwa sababu wewe shabiki wa Simba ndio msifia Haji Manara.
Hata kama ni Haji Manara. Huyo sijui Masau Bwire, sijui nani huyo wa shooting, ajua ta mtu wa kujipapasa papasa uso wake. Sijui kuna uchafu uchafu, kuna nongo.
Lakini Haji Manara ndo msemaji kwako bora.
Ndio.
Hivi karibuni kulikuwa na tetesi hivi wanasema Haji anaweza katoka akaingia mtu mwingine. Unadhani endapo kama atakuja
Subiri, huyo mtu yani ni mbaya sana. Namjua huyo mtu. Huyo
Nani?
Akuhusu.
Sasa uniambie watazamaji sasa wanataka kujua.
Haya, huyo mtu anatokea Yanga, alafu amekuja Simba ili atudanganye danganye tumtupe Haji Manara, lakini nope. Nope, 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 nope. Sitokubali Haji Manara aondoke. Kwanza huyo mtu natamani nimuone live kwa live. Nimtupe apande juu ya mnazi. Afu anashuka chini. Zamani Haji Manara. Gish.
Kapteni wa Simba unamfahamu?
Ndio.
Anaitwa nani?
John Bocco.
John Bocco. John Bocco, mwingine kapteni msaidizi?
Captain Saidizi Hassan Dilunga.
Wafahamu. Sasa basi, waambie watazamaji sasa hivi. Hebu nitajie wachezaji 10 wa Simba.
MORRISON. Chama. Hassan Dilunga. And Bocco. And the other one, Babu.
Babu.
Yes.
Onyango.
Yes. And another one, Ismanullah. And Beno Kakolanya Kapombe. And Shabalala and Francis Kahata.
Hapo hapo katika klabu ambayo inazungumzwa vibaya sana hapa Tanzania ni klabu ya Simba, ya kwamba Simba wao wanasajili wazee, na kama unakumbuka katika klabu ya Simba kuna babu mmoja hivi unataka kuniambia
Wazee wenyewe waliokuwa wanasema poparo poparo pipi pipiri ni wenyewe. Maana wana wivu, they feel so jealous. They feel so jealous that they wanted us to be just a bad team.
How old are you?
7.
7. Shule yenu inaitwaje?
Kingdom Heritage Model School, Academic Process and Teacher Prowess.
Okay. Okay. Waambie watazamaji sasa hivi kitu chochote kimoja kuelekea siku zijazo. Unawaambia kitu gani watazamaji?
Naambia hivi, all the day nitakuwa nasimulia about Simba, just like love you.